Diamond Platnumz. Eh bana, nakuaje Simba la Mziba Dangote?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku njema, kama China na industry, furaha kubwa.
Yeah, hii ni siku maalum sana, siku adhimu sana. Lakini usiku wa leo hii tunaenda kufahamu kipaji kipya kabisa kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi.
Ndio.
Kwa nini kwanza tumekuja na hii theme ya Swahili Night?
Tumekuwa tukifanya vitu tofauti tofauti, na sisi kama taasisi ambayo tuna dhamana kubwa tumepewa na wananchi kuaminika katika kupromote, kutangaza na kuvipa thamani vitu. Tumeona nafikiri ni wakati sahihi pia hata kwenye shughuli kama hii kuifanya Kiswahili ili kuzidi kutangaza Swahili culture yetu na kuonyesha watu kwamba Swahili is beautiful, Swahili is rich, Swahili is sexy, Swahili is swag.
Kutoa ile dhana potofu ile ambayo watu wamekuwa nayo kwa muda mrefu. Kiukweli theme imependwa sana na ukiangalia humu ndani watu wamependeza sana, from the red carpet mpaka kwenye the main event, watu wamerock, watu wamependeza.
Yeah. Watu wamependeza, watu wamevaa Kiswahili.
Yeah. Imekupa moyo kiasi gani kuona theme hii hapa imepokelewa vizuri hivi, watu wamekuja wanaenjoy chakula cha Kiswahili, muziki wa Kiswahili na mavazi pia?
Nafikiri kikubwa watu wanapenda tamaduni yao.
B Wasafi. I think, are you guys ready for this?
Are you guys ready? Are you guys ready?
I think tusimame hapa. Are you guys ready?
Nataka kusikia yeah.
Kama mtojali wakubwa zetu, ndugu zetu waalikwa, tutafurahi sana kama tukisimama kwa pamoja. 6, 5, 4, 3, tuna pause kidogo.
Tunashuka 5, 3, 4,
2, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause.
4.
Kana hu, kana hu, kana hu, kana hu, ladies and gentlemen, tuwatambulishe kwenu msanii wetu mpya kutoka Wasafi, anaitwa D Voice. Moja. D Voice. D Voice yuko hapa. Sio hapa sokoni ndugu yangu. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa D Voice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wakishaanza kuona tetesi tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya wanafahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu D Voice, leo tunakukaribisha rasmi katika familia ya Wasafi. Tazama hapa chini, industry nzima, watu wazito, viongozi, wanamuziki na wadau mbalimbali wa shughuli zao, tumekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulishwa hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini, kwa sababu sisi tumekuamini, maana yake na wao wametokea kukuamini. Sina mashaka na uwezo wako na kujua tumekaa wote kwa muda mrefu sana, mawili matatu nimekuambia kutoka hivi masikia ndugu zako kina Zuchu, najua hautoniangusha. Kama ulivyokuwa mrefu basi na talenti yako ikawa ndefu hivyo. Sasa nafikiri Voice inafaa azungumze mawili matatu kabla ya kitu nyingine kufuata. Voice, zungumza.
Habari. Bwana, kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mdogo hapa, nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote. Wakubwa zangu wote shikamoni. Bwana, sauti za wakubwa hazitoshi hizo. Wakubwa zangu wote shikamoni jamani. Bwana, kwa majina mimi naitwa D Voice. Kwa Mwenyezi Mungu nguvu zake yeye mwenyewe amependekeza mimi leo nikawa msanii mpya kuwa katika lebo kubwa sana WCB. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu, asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana watu wote mliokuwa hapa. Bwana, kabla ya kusema yote, kwanza mimi nawapenda sana wakubwa wangu,
D Voice,
asante sana.
karibu kaa pale ndugu wangu, kaa pale. Yaani Kitendo cha kufika hapa tu ushatoboa ndugu wangu. Ukiachana na yote, licha ya kumtambulisha D Voice, lakini pia siku ya leo tunatambulisha albamu yake pia.
Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kwa sababu gani album? Kwa sababu tunataka watu wasikie uwezo wake tofauti tofauti. D Voice mwanamuziki ambaye chimbuko lake limetoka kwenye singeli, na sisi kama Wasafi tukasema kwamba tumeshashika miziki mingi, ni wakati sahihi wa kushika muziki wa singeli. Tulipomchukua D Voice nikamwambia, mdogo wangu una kipaji kikubwa sana, kwa sababu umetokea kwenye singeli, unaweza kufanya singeli. Ombi langu mimi uchanganye na miziki mingine. Kwa D Voice katika albamu yake ameimba miziki tofauti tofauti. Kuna singeli tumezipa kipaumbele, tumechanganya miziki mingine Bongo Flava amechanganya, kuna miduara, kuna mpaka taarabu humu ndani, kuna zopiano. Hii kuonesha ni kiasi gani Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Kamwambia ukiweza kufanya hivyo itakusaidia sasa muziki wa singeli watu wa focus nao. Unaweka singeli 70%, unaweka muziki mingine 30%. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu, nitaomba sasa tulitambulishe cover yake ya album, na kabla ya kuitambulisha cover, wakati tunasema jamani, sisi tumevaa Kiswahili, watu wengine wakawa nadhani mtu ukija hapa wanatakiwa uvae kibwebwe. Ni jamani, Swahili jamani, hata nguo tunazovaa siku zote kawaida ni Kiswahili. Tunataka tuweke Kinyamwezi, tubadilishe mtazamo, watu waache kuona kwamba Uswahili labda ni vitu loko, wajue kama Uswahili kuna swaga, kuna Kinyamwezi. Ndio maana leo nikawauliza, tumetoa nyimbo ya Komando, nikitaka nivae kipensi kama Komando nivaaje? Kati zangu kitenge cha Kiswahili, kati na kikoti kama cha suti, kati na mdaka chini. Ladies and gentlemen, let me take you straight katika cover ya album ya kwanza ya D Voice. Studio. Sikiliza.
All right. And here is the album cover ya D Voice.
Album
Yes. The official album cover.
artwork yake. Yes. Album yake inaitwa Swahili Kid. Kwa nini Swahili Kid? Na tulikuwa tuna conversation kubwa katika timu, kwa nini Swahili Kid alafu anatokea kavaa kibisho? Nikamwambia kwani watu wanataka sisi Waswahili tuaje? Lazima tuoneshe kama Swahili is a culture, Swahili is beauty, Swahili is rich, Swahili is sexy, Swahili